Lakini watu ya fitina wakiongozwa na mtu mwingine anaitwa Gachagua, huyo Gachagua ambaye alishindwa kufanya kazi ya unaibu wa rais, anazunguka akitoa fitina kona tofauti, anaamuka anasema ati mlima ikaruka ikaenda. Na sisi tunamwambia kwamba jameni, tuko na eneo ingine ambao inaitwa Mount Kenya East, mlima Mashariki, na tumeamua kama watu ambao wanaishi mlima Mashariki, sisi wote tutashika mkono serikali ya Mheshimiwa William Ruto, na ikifika 2027 next year, sisi sote ambao tunaishi mlima Mashariki tutapigia Mheshimiwa William Ruto kura zetu zote. Hiyo tumeamua na tumeambia wewe Gachagua, ukitaka kukaa na watu yako wa kona hiyo ingine ya mlima, kaa na wao. Sisi tutatengeneza serikali tukiwa na Mheshimiwa William Ruto na tutapata maendeleo ili ambayo mumetunyang'anya na mumehakikisha ya kwamba hamtapea watu ya mlima Mashariki kutoka 1963 Kenyatta akiwa rais wa Kenya, Mwai Kibaki akiwa rais wa Kenya na Uhuru Kenyatta akiwa rais wa Kenya, mukahakikisha kwamba maendeleo ya barabara haipatikani mlima Mashariki, maendeleo ya maji haipatikani mlima Mashariki, maendeleo ya stima haipatikani mlima Mashariki. Tumeungana kama watu ya mlima Mashariki kuhakikisha kwamba William Ruto ndiye atakuwa rais wa Kenya 2027 2032, kwa sababu William Ruto ametunuku heshima watu ya mlima Mashariki, heshima ambao hatujawahi pewa na mtu yoyote yule. Akatupatia kijana wetu Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu wa rais wa taifa letu la Kenya. Waende wasiende, wakae nyumbani wasikae? Tunamwambia namna hii, wewe Gachagua, wewe umesema ati ya kwamba ile ambayo itafanyika Ol Kalou kesho kutwa ama ni kesho, hutaki kujua. Hata sisi watu ya mlima Mashariki tunasema we don't care as far as the result of Ol Kalou are concerned. Sisi tumeamua kama watu ya mlima Mashariki, we don't care na tutaki kujua mambo ya mlima ya Ol Kalou itakuwa namna gani. Tutahakikisha ya kwamba sisi watu ya mlima Mashariki tutakanyanga wewe shingo, usahau, usiwe na mahali ya kupumua. We will ensure you have no inroads as far as mlima Mashariki is concerned. Hiyo maneno yako hiyo, ukitaka ikae huko Wamunyoro ikae, lakini vile vile tunaambia viongozi wa kona hiyo ingine ya mlima, shikeni huyo mtu koo, akuwe ana mahali ya kupumua, akuwe ana mahali ya kupumua. Hawezi kuwa kila siku ni kukoroga rais, kiongozi wetu wa taifa, ambaye anatia bidii kuhakikisha kwamba serikali ya Kenya na taifa letu ya Kenya imesimama sawa sawa. So turudie, tumwambie tena, wewe Gachagua, wewe Wamunyoro, hiyo maneno yako ya kusema ati Ol Kalou hujui vile, you don't care vile itaenda. Even us watu ya mlima Mashariki, we don't care vile Ol Kalou itaenda. Sisi tumejipanga kama watu ya mlima Mashariki, tuko tayari, tuko chonjo, we are putting all institutions za mlima Mashariki moving forward. Hiyo miaka ambayo tumewashikilia, miaka 63 tumewashikilia, mumetuchukua kama trailer ya tractor, ati mkizunguka hivi trailer inamwafuata. Hakuna wakati mlima Mashariki itawafuata tena. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niendelee nisiendelee? Rais William Ruto ni two term, si two term? Rais William Ruto ni two term, si two term? Yes. Ama namna gani jameni? Watu ya fitina wakae nyumbani. Watu ya fitina wakae nyumbani. Kalonzo akae nyumbani. Matiang'i akae nyumbani. Gachagua akae nyumbani. Martha Karua akae nyumbani. Wote wakae nyumbani. Wote wakae nyumbani.
Wamarwa akae nyumbani. Gachagua home. Gachagua, Gachagua home. Wamunyoro home. Wamunyoro home. Kalonzo home. Martha Karua home. Matiang'i home. Wamalwa home. Sifuna home. Wote home. Wakwende kabisa. Si ndio hiyo jamani? Serikali imeleta mipango mingi ya maendeleo ambayo tunaweza hesabu kuanzia saa hii mpaka jioni. Lakini wakati hiyo yote inafanyika, watu ya fitina wanawika, wanapiga kelele kila siku, wanapiga kelele kila siku. Unaweza dunisha rais vile unataka, unaweza muita ile majina yote unataka, muite Kasongo, sijui muite nani, ita naibu wa rais Soprano, muite ile jina yote ingine unataka, Mr. Esa. Lakini watu ya Bonde la Ufa, watu ya Pwani, watu ya Nyanza, watu ya Northeastern, watu ya Western wameamua ya kwamba kiongozi wetu wa taifa ambaye ataendelea 2027 mpaka 2032 sio mwingine ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kwa hivyo endelea kuitana majina, lakini wewe hauna chochote ambao umefanyia wananchi wa Kenya bila tu ukabila peke yake, ukabila peke yake. Lakini tunataka kukuelezea kwamba kwa hiyo mlima ambao unaongea kila siku kuhusu, kuna wengine ambao waongei lugha ya Kikuyu, na hao ambao waongei hiyo lugha ya Kikuyu tumeshikana kama mlima Mashariki na tumehakikisha ya kwamba tutaamuka mapema asubuhi kama watu ya mlima Mashariki, ili barabara zetu iwekwe lami, ili tupate maji ya kutosha, ili tupate stima ya kutosha, ili watoto wetu professionals wapate kazi kubwa kubwa. Tutaamuka asubuhi kuhakikisha kwamba Mheshimiwa William Ruto ndiye ameshinda kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, wakiwa wameshikana na Profesa Kithure Kindiki. Yeye ni profesa na rais ni daktari. Ama namna gani? Waendelee wasiendelee? Rais aendelee asiendelee? Rais William Ruto ni two term, si two term? Rais William Ruto ni two term, si two term? Kwa hivyo jameni, mimi nitafika pale na nataka nirudi tena na tena, nataka nikuwe rafiki mkubwa ya watu ya Kericho.